Majina Sharifu Jafari, customer service representative wa Yas Shop Katavi Store.
Naitwa Jacob Lucas Mwele, cashier Yas Store Katavi.
Ah, mambo ya manoti noti hapo.
Yes.
Sawa, hapa ndo tutajua sasa lile swali ambalo wale linaulizwa, mimi nikija na keshi inakuwaje? Kuna maswali ambayo yalikuwa yameulizwa wiki iliyopita. Simu za 35,000 kianzio zilikuwepo zimeisha, zikaja simu zile za Samsung A05 zilikuwa zimeisha. Kulikuwa kuna simu kama aina tatu hivi zimeisha, hususan pia zile za bei kubwa kubwa, ambapo wengi walikuwa wakiuliza wanasema, "Ah, hizi bwana zimeisha, hizi zimeisha, tusubiri." Vipi hali ikoje huko dukani? Kwanza tuanze kwako, customer care.
Ni kweli simu ziliisha, lakini kwa simu ziko pa kutosha.
Mhm.
Simu za kutosha zipo, za bei rahisi, za bei zote.
Mm. Mhm.
Tunagusa kila aina ya wateja wetu, mwenye kiwango kidogo mpaka kikubwa. Simu zote zipo, Samsung zipo, ZTE A35 zipo kila siku 700, kianzio 35 zipo za kutosha.
Mm. Okay.
Kwa waje, tunawakaribisha, tunawasubiri, ndio wale wabosi wetu.
Okay, sawa. Tuanzie hapo kwenye simu ambazo mko nazo sasa. Taja simu, kiwango cha mkopo, kama nikitaka keshi, kianzio chake kikoje kwenye mkopo, vigezo ambavyo natakiwa kuvitumia, alafu twende simu nyingine.
Sawa sawa, asante.
Mhm.
Kuna simu inaitwa ZTE A65.
Ndio.
Hii ni ya mkopo, malipo ni kwa mwaka au kwa miezi 6. Ukichukua kwa mkopo kwa mwaka unakuwa unalipia kianzio 35 kila siku 700.
Ndio. Mm.
Ukichukua miezi 6 kianzio 500 kila siku 1200. Kwa cash price bei yake ni shilingi 180,000, unapata mzigo uliotulia.
Okay.
Hiyo ni A35. Pia tuna simu inaitwa Samsung A05 and A05s. Zote za mkopo.
Mhm.
Unapochukua keshi A05 ni 300,000, A05s 400,000.
Okay.
Kwa upande wa mkopo A05 kianzio ni 80,000, malipo yake ni kwa wiki wiki, kwa sababu mfumo ubadilika tofauti na zamani. Zamani malipo ni kila siku, ila kwa sasa hivi kwa upande wa Samsung upo chini ya watu, kwa hiyo wana utaratibu wao, wanalipia mfumo wa wiki wiki. Ukichukua simu leo utakaa siku 7 utaanza kulipia malipo ya wiki kwa muda wa miezi 6, miezi 8, miezi 12.
Mm. Mm. Kwa wiki ambayo inakuwa ni shilingi ngapi?
Kwa A05s ukichukua kwa miezi 6 kila wiki unalipia 15,671. Ukichukua miezi 12 kila wiki 10,640.
Okay.
Ehe, hiyo ni kwa upande wa A05 Plain. Ukija upande wa A05s kianzio ni 150,000.
Mm.
Hii simu ni malipo kwa miezi 6 tu, sio kwa mwezi 12.
Okay.
Na kila wiki unalipia 21,443. Kwa mteja atapata hiyo A05s. Vigezo gani?
Mm.
Tunaangalia wale wote wenye age miaka 18 na kuendelea, ambao wenye vigezo vya kupata NIDA, wenye kusajili line ya Yas na kupata simu.
Okay.
Ni hivyo tu, kigezo ni kianzio na namba yake ya NIDA, afike dukani atapata simu. Kama line hana, atasajiliwa line hapo hapo, kila kitu atapewa huduma zote anazotakiwa.
Okay. Sisi huwa tunasema kwamba Yas wameamua kutupeleka kidijitali zaidi na wametuleta kwenye ulimwengu wa dijitali na tunaitumia dijitali, na ndio maana tunasema kila hatua mix. Sasa kuna sifa zipo ndani ya hizi simu. Kuna wakati fulani hivi nikasikia mtu akasema ukinunua hizi simu unapata internet. Ikoje hiyo?
Ni kweli hizi simu bwana, mteja akipata, akichukua simu ya mkopo au hata akichukua kesh, anapewa ofa ya MB kila siku. Kila mfano malipo anapewa MB 100 kila simu. Kila siku anapolipia anapewa MB.
Mm.
Ndio unasema anaanzia hapo ulipo kwamba asiwe oh, sina bando sina nini. Anapolipia simu yake anapewa ofa ya MB kila siku ndani ya mwaka mzima.
Okay. Kila siku MB 100.
Yeah.
Kila siku.
MB 100.
Lakini hapo naweza nikaongezea ni MB 100 kulingana na simu.
Aha.
Kwa mfano kama hiyo ZTE ambayo kianzo chake ni shilingi 35,000 ambayo unalipa kila siku 700, yenyewe unapata GB 100.
Mm.
Lakini ukienda ile kubwa ile ya kianzio 150 ambayo ni Samsung 05S, yenyewe kianzio chake ni hiyo 150,000, lakini ofa yake kila siku utakapolipia au utakapokuwa unalipia Unapata MB 250.
Yeah.
Kwa hiyo tunaenda na kiwango cha simu. Kama simu ni ya kiwango changu ni kikubwa, lakini pia kuna grade za kupewa hizo MB.
Huwa tunatoa vipeperushi, wanapata broadcast message kwamba fika duka la Inyonga au Yasi Katavi Mpanda mjini. Kwa hiyo tupo hapo Buzogwe mtaa wa Simba, tunawakaribisha. Unajua kuuliza si ujinga, ukaulizia ukafika. Sababu duka lipo wazi. Kwa hiyo tupo Mpanda mjini hapo mtaa wa Simba. Kwa afike bila kukosa.
Okay.
Lakini pia kuna kitu nikisahau, pia mtu akija kununua cash kwa simu yetu kwa pale ZTE anapewa GB 6.5 kila mwezi mpaka mwaka uishe.
Eh?
GB 6.5 kila mwezi mpaka mwaka uishe akinunua cash ZTE A35.
Ambayo ni shilingi ngapi kesho?
180,000.
GB 6. Ah, bwana nishawishi tu majibii kwanza.
Karibu.
180,000.
Yes.
Alafu kila mwezi GB
6.5 mpaka mwaka unaisha.
Huku kujilamba mbona ni hatari sasa. Jamani. Ah ah. Taingizana kwenye majaribu mjue. Mama Pascali wa Machinjioni pale anasema kaka Mkakala, naomba kuuliza ukiwa huna namba ya NIDA unapataje hii simu?
Kama mtu namba ile hana, cha kufanya atafute mtu wa karibu, iza jirani, mume, dada, wifi, shemeji, shoga yake, wanakuja naye ofisini pale.
Ana Okay.
Mwenye NIDA ambaye hajawahi kukopa simu kwetu anamsaidia laini, wakiwa wote wawepo hapo, ili yule mwingine anayemsaidia laini awe anatambua kwamba namdhamini huyu kupitia NIDA yangu, ili mwisho wa siku kusema mang'anyiko.
Okay.
Utakuta mtu anachukua laini ya mtu hana taarifa yoyote. Baada ya muda yule mhusika mwenye NIDA yake anakuja anasema haja kufuta namba. Namba ikifutwa, mwisho wa siku yule ambaye amechukua kupitia kwa kisiri, namba ikifutwa anashindwa kulipia simu yake, inakuwa haina maana.
Haiwezekani tena.
Kwa ndio maana tunamshauri mteja kama NIDA hana, haje na mtu wa karibu ofisini pale tuwaone na tumpe elimu yule muhusika ambaye mwenye NIDA, ili apate asiwe na mashaka juu ya mtu anaenda kumchukulia simu.
Okay.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.